Shalom shalom, mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu Kristo apewe sifa na kusalimu kupitia jina la Yesu Kristo aliye hai. Majina yangu ni Ibrahimu Sizya, nikukaribisha katika saa ya Bwana. Nataka tuzungumzie kitu kinachosema faida ya kutengeneza sababu kabla haujaomba, kabla haujaenda mbele za Bwana uwe na sababu. Kabla haujaomba neno lolote mbele za Bwana, kwanza uchukue nafasi huku mwanzo, uchukue muda wa kutafakari, uchukue muda mrefu kuwaza na kutafakari, ndipo sasa unapeleka hoja yako mbele za Mungu. Kwa hiyo faida ya kutengeneza hoja kabla haujaomba, nguvu ya kujua. Naam, wacha tumalike Roho wa Mungu. Bwana Yesu Kristo mtakatifu, Mungu wa mbinguni, nakushukuru tena kwa ajili ya wakati huu, e Bwana. Tuko mbele zako tena kujifunza wakati huu, e Bwana Mfalme. Nako nasema tusichoke kuhimizana, e Bwana uzima, kadri tuonavyo siku zinazidi kukaribia, e Bwana uzima. Tuko mahali hapa, shauku ya mioyo yetu ni kujifunza pamoja na wewe. Shauku ya mioyo yetu, e Bwana, ni kukutana na wewe. Shauku ya mioyo yetu, e Bwana, ni kuona ya kwamba tunazidi kutembea pamoja na wewe. The way siku zinavyozidi kusogea, tuwe pamoja na wewe, e Bwana. Furaha ya mioyo yetu ni kuwa karibu na wewe, kuwa karibu na uso wako, kusikia Mungu ukituonya, ukitufundisha, ukitukemea, ukitukaribia, ndiyo furaha ya mioyo yetu, e Bwana. Baba yangu, ninakukaribisha, ninakualika Roho Mtakatifu, karibu sasa katika kipindi hiki ambapo tunapokwenda kujifunza neno lako, e Bwana utukufu. Hakuna jua ila kwa uweza wa Roho Mtakatifu, e Bwana, kwa nguvu zako Baba, najiweka mikononi mwako, nipe neema, nipe uwezo, e Bwana, kuelewa na kutafsiri sawasawa na mapenzi yako, e Bwana. Maana kunasema, e Bwana, atakayeongeza neno ataongezewa mapigo, naye atakayepunguza atapunguzwa sehemu yake ya ufalme. Najitisha na kunyenyekea mbele zako, mimi si kitu, bali Bwana Yesu ukapata kunitumia tu kama chombo katika damu yako Mfalme. Ninatisha fikira zangu, natisha mawazo yangu, na nyamasha mbele zako Bwana uzima. Wewe Bwana ukapate kuwa msemaji katika utukufu wa jina lako Yesu Kristo aliye hai. Amen. Faida za kutengeneza hoja kabla haujaomba. Mungu anataka wakati tunapoenda mbele za Bwana tuwe na sababu, tuwe na hoja, sio maneno matupu, sio kulia, sio kulalamika, sio kunung'unika. Mungu angependa tushirikiane naye, yeye kama baba na sisi kama watoto. Tuwe na mahusiano ya karibu kama baba na mtoto, ndicho Mungu ambacho anachokitaka. Kwa hiyo Mungu anataka wakati unamwendea kwanza ufahamu yeye ni nani unayemuomba na wewe ni nani, haki zako uzifahamu, na yeye kama Mungu lazima ufahamu sifa zake. Mtoto lazima ajue tabia ya baba yake ili apate kupewa haki zake za msingi. Mtoto lazima amwelewe baba yake na lazima ajue jinsi gani anavyoweza kumkaribia baba yake na baba yake akapata kumsikiliza. Kwa hiyo mtoto lazima ajue, mimi baba yangu nikitaka kumwomba kitu hiki lazima nimkute katika mazingira fulani. Baba anapenda hiki, anachukia hiki, anachukia hiki. Na ukitenda mapenzi ya baba yako anayoyapenda, ndipo unapata kibali kwake, na inakuwa ni rahisi wakati unapokwenda kumuomba, ni rahisi kupata kile ambacho unakiomba. Ni rahisi baba kutoa kile ambacho mtoto anakiomba, zaidi akitenda sawasawa na mapenzi yake. Kwa hiyo Mungu pia ni baba kwetu, sisi ni watoto. Kwa hiyo sisi kama watoto lazima tujue wajibu wetu ni upi. Mungu wetu anapenda kitu gani? Mungu wetu anataka kitu gani? Kabla hatujaomba lazima tukae kwanza. Sasa ili upate kupata sasa haki yako, lazima kwanza uwe na sababu. Hebu tusome kwanza hapa Isaya 41 mstari wa 21. 41:21, maandiko yanazungumza haya: leteni maneno yenu, asema Bwana, toeni hoja zenu zenye nguvu, asema mfalme wa Yakobo. Haya, leteni maneno yenu, asema Bwana, toeni hoja zenu zenye nguvu. Hapa anasema toeni hoja zenu zenye nguvu. Kumbe manake kama kuna kutoa hoja zenye nguvu, kumbe pia kuna kutoa hoja ambazo hazina nguvu mbele za Mungu, ambazo hoja unaipeleka ni hoja dhaifu, hoja haimgusi Mungu.
Hiyo hoja yako haina nguvu mbele za Mungu. Sasa hapa anasema leteni hoja zenu zenye nguvu. Ni hoja gani sasa hizo zenye nguvu? Utagundua kwamba kumbe lazima tukae kwanza, tuwe na muda kabla hatujapeleka hoja zetu zenye nguvu. Lazima kwanza tumepata muda wa kukaa na kutathmini na kutafakari. Hebu tusome tena Isaya sura ya kwanza. Isaya sura ya kwanza anasemaje? Isaya sura ya kwanza mstari wa pili anasema hivi: sikieni enyi mbingu, tega sikio e nchi, kwa maana Bwana amenena, nimewalisha watoto na kuwalea, nao wameniasi. Ng'ombe amjua bwana wake, na punda ajua kibanda cha bwana wake, bali Israeli hajui, watu wangu hawafikirii. Sijui unapata kitu hapo. Ng'ombe anajua kibanda cha amjua bwana wake, na punda ajua kibanda cha bwana wake, bali Israeli hajui, hajui, watu wangu hawafikirii. Utagundua kwamba kumbe hapa yani kuna vitu ambavyo tunavipoteza kwa sababu hatuvijui, kwa sababu hatufikirii, kwa sababu hatupati muda wa kutafakari, wa kufikiria juu ya Bwana. Tunamtaka Mungu lakini hatumpi muda, hatumpi nafasi Mungu ili apate kutenda, hatumpi nafasi. Hata tunapokuwa tumepata, kwa mfano tumepata nafasi ya kuomba, ndio maana anasema kwamba mwaomba hata hampati kwa sababu mwaomba vibaya. Hata kama mkiomba, mwaomba ili mpate kuvitumia kwa tamaa zenu. Kumbe hata mtu unapokuwa ameenda mbele za Bwana anakwenda kuomba kwa sababu tu ya tamaa, yani kwa sababu yani hajapata muda wa kutengeneza hoja yenye nguvu, hajapata sababu. Au niseme hivi kwamba watu wengi tunaomba kwa sababu tumeambiwa tuombe. Tunafunga maombi kwa sababu tumeambiwa tufunge maombi. Tunatoa kwa sababu tumeambiwa toa. Yaani kama haujatangaziwa maombi ya kufunga na kuomba, mtu hana muda wa kusema achukue yeye muda wa apate kuomba yeye kama yeye. Kama hajatangaziwa sadaka fulani, hawezi akatoa sadaka kwa sababu hajatangaziwa sadaka. Ndivyo ambavyo wengi tunaishi namna hiyo. Mtu kama hajaambiwa tuombe, hana muda wa yeye kama yeye wa kukaa na kusema niombe mbele za Bwana. Kubwa zaidi, wengi hatuna muda wa kukaa wewe kama wewe, wewe na maisha yako, wewe na wewe ukae upate kujijaji, kujitafakari. Yani kabla haujachukua hatua kusonga mbele, lazima kwanza uangalie hapa ulipo uko wapi, ulikotoka ikoje, unaenda wapi, huyo unayemtegemea akusaidie mapenzi yake ni yapi? Kwa sababu ili tupate sasa, tumpate Bwana, tuzipate faida, tupate baraka za Bwana, lazima tujue misingi ya huyo tunayemuomba Bwana wetu, Mungu wetu. Lazima tujue anapenda vitu gani, ametuelekeza nini, amesema nini katika neno lake. Kwa mfano, hebu tusome hapa kitabu cha Isaya hiyo, Isaya 43 mstari wa 26. Isaya 43 mstari wa 26. Maandiko yanasema hivi: unikumbushe na tuhojiane, eleza mambo yako upate kupewa haki yako. Unikumbushe na tuhojiane, unikumbushe na tuhojiane, eleza mambo yako upate kupewa haki yako. Kuna neno unikumbushe, kuna neno eleza. Eleza mambo yako ili ufanyeje? Upate kupewa haki yako. Sasa tukirudi na kutokea hapo, niseme neno hili kwamba Wakristo tunapoteza haki zetu za msingi kwa sababu hatuchukui muda kumpa Mungu nafasi ili atende kazi mioyoni mwetu. Hebu tusome Wathesalonike sura ya 5 na mstari wa Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 na mstari wa 16, anasema hivi: furahini siku zote, ombeni bila kukoma, shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Msimzimishe roho, msimzimishe roho. Shukuruni kwa kila jambo, ombeni bila kukoma. Ombeni bila kukoma, ombeni bila kukoma, shukuruni kwa kila jambo.
Maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Msimzimishe Roho, msitweze unabii. Kwamba tunapoteza haki zetu za misingi kwa sababu hatumpi Mungu nafasi ili apate kutenda kazi mioyoni mwetu. Sasa anasema tu kwamba leteni hoja zenye nguvu, unikumbushe na tuhojiane. Unikumbushe na tuhojiane. Eleza mambo yako upate kupewa haki yake. Sasa unamkumbusha. Kwa mfano, wengi hatuna tabia ya kumkumbusha Mungu. Yaani anaomba leo then anasahau kama aliwahi kuomba. Mungu hawezi akajibu maombi ya namna hiyo. Hata akijibu ni neema zake. Kwa sababu Mungu hawezi akatenda muujiza kwako ambao utabaki unaelea elea. Yaani unaomba. Mungu anachokitaka aone tunamsumbua sumbua, aone tunajibidisha, tunamuuliza uliza shida, hatuulizi. Mambo yanapokuja na kuwa magumu, hatutaki kumuuliza Mungu kwamba hili jambo limekuja kwa nini? Maandiko anasema kwamba wakati wa mabaya, wakati wa furaha, wakati wa mema tufurahi. Wakati wa mabaya tujiulize, tufikiri kwa nini mambo haya. Kwa hiyo wakati tunapo hatuchukui muda wa kumuuliza Mungu, mabaya yanakuja, tunanungunika, hatukai na kutengeneza hoja. Unatengeneza hoja, unazinoti pembeni kwamba kwa nini jambo hili limetokea, neno la Mungu linasemaje, hapa nifanyeje, ninaingia mbele za Bwana, ninaingiaje, naenda kumuomba kwa namna gani? Lazima umwandalie mazingira ya utulivu, mazingira pekee ya utulivu, kumpa heshima. Hatumpi Mungu heshima. Unampaje Mungu heshima kama Mungu unakurupuka tu, umetoka kwenye kazi, umechoka, unafika pale unaomba, hata hujui unaomba kitu gani. Yaani unaomba ili kutimiza wajibu, ili mradi nimeomba kwa sababu tumeamriwa kuomba, unaomba ili mradi. Hapana, lazima tuwe na sababu, tuwe na hoja. Sasa tunapoteza vitu vyetu vya msingi kwa sababu hatumpi nafasi Mungu. Anasema ng'ombe ajua bwana wake, amjua bwana wake, na punda ajua banda la bwana wake. Lakini Israeli hawajui. Israeli ni watu gani? Israeli ndo warokore wa Kristo, ndo wewe. Haujui, hatujui, mambo mengi yanatupita ya kiroho, tunabaki kumnungunikia Mungu. Mungu hajatenda hiki, niliomba kitu hiki. Yaani unakuja kukumbuka baadaye ya kwamba niliwahi kuomba kitu hiki hapa. Wakati sasa unahitaji majibu, unahitaji upate majibu. Yaani kwa wakati wako wewe unaanza kumlazimisha Mungu atoe majibu kwa wakati unaotaka, lakini hautaki kumpa Mungu nafasi ili atende kwa wakati wake. Kwamba hatutumii mara nyingi, wengi hatutumii neno mapenzi yako yatimizwe. Hapana, lazima kuna mahali useme Mungu, mapenzi yako yatimizwe, mimi ninaomba hiki hapa, lakini sivyo kama nitakavyo mimi, mapenzi yako yatimizwe. Lakini ndani yako unaomba ukijua ninaomba ili nipate. Hatuombi tu ili mradi tuombe kwa sababu ni wajibu. No, lazima tuombe kukamia kupata. Hayo ndiyo maombi. Sasa wengi tunamnungunikia Mungu, tunamlalamikia Mungu. Kwa sababu gani? Twaomba vibaya, hatupati. Kwa sababu twaomba vibaya, tupate kuvitumia vibaya. Yaani wakati una shida ndio unaenda kuomba, lakini wakati wa mema, wakati hakuna shida, hauchukui muda wa kuomba. Nataka nikwambie kwamba maombi ambayo yanatusaidia, anasema tuombe bila kukoma. Tunapoomba bila kukoma, wakati wa mabaya, wakati wa mema yanapokuwepo, maana hakuna disturbance katika wakati wa utulivu, huo ndio wakati wa kukusanya nguvu nyingi, ili itakuja kukusaidia wakati mambo yanapokuja kuwa magumu. Kumbuka kuna nyakati zote hatutaishi kwa amani. Ayubu anasema, je, tupate mema tu tusipatwe na mabaya? Hapana. Kumbe kuna nyakati ambazo zinakuja ambazo zinakuwa ni nyakati mbaya, nyakati mbaya. Yani inakuwa kana kwamba unaomba maombi hayasikiki mbele za Mungu. Unahitaji hiki kitendeke, hakiji. Pengine unatamani hata faraja, lakini haupati faraja. Unatafuta mtu angalau uongee naye, hapana, hapatikani. Sasa kinachokusaidia ni kipi? Kinachokusaidia ni wakati wa kule nyuma. Mungu anatazama kule nyuma, anakumbuka huyu mtumishi wangu aliwahi kufanyika na aliwahi kufanyiki, ameweka akiba ya maombi. Maombi wakati wa amani, wakati unaomba, yale maombi yanafanyika, yanahifadhika, yatakuja kukusaidia wakati ule. Mungu atakuwa anachukua kule, anakuja na replace hapa. Roho naye hutusaidia kuomba kusikoweza kutamkika. Kumbe kuna wakati wewe huwezi ukatamka, ila Roho wa Mungu anakusaidia wewe. Sasa anakusaidiaje? Lazima uwe na kitu.
Anachukua huku kwenye hazina yako anaweka huku ili vipate kukusaidia. Hasa wewe wakati wa mema umelala, umetulia tu, hujishughulishi, hutoi, huombi, hufanyi hiki, hujishughulishi, hujibidishi. Wakati wa mabaya atakapokuja, unadhani kitu gani kitakachokusaidia? Ni kweli watakuombea, lakini Mungu atakachokiangalia zaidi ni kwenye hazina yako uliweka kitu gani. Kama hakuna kitu kwenye hazina yako, manake mambo yatakuwa magumu, zitabaki tu rehema, neema. Ndio maana watumishi wataba, kama mtumishi utafunuliwa labda aombe tu neema, Mungu mpe neema mtu huyo, mpe neema. Huna kitu, huna kitu. Ni kweli Mungu anakupenda, lakini lazima kwanza kwenye hazina yako pawe na kitu.